Sema nini ndani yake kitabuni, oh, kitabuni. Rudi rudi kwa Mola Manani, rudi rudi kasema nini ndani yake kitabuni, oh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Ya Rabbi inni as'aluka bi asma'ika al-a'zam alladhi du'iyat bihi ajabat wa idha su'ilat bihi a'taita wa bin nuri alladhi aqramta nas'aluka Allahumma ya dhal jalali wal ikrami wal mawa'idh al-'idham أن تكفينا كل ذي شر إنك أنت الله الخالق الأكبر من شر ما نخاف ونحذر ونعوذ بالله من أهل الكفر والشرك والسحر والضلال ونصلي على الهادي البشير وسراج المنير سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo mtashangaa tupo katika mazingira ambayo tumeamua kuwaletea ili mradi watu wapate faida. Siku zote tunasema kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tukajalia katika maji kila kitu kikawa hai. Yani binadamu anategemea maji na viumbe vingine vinategemea maji, na hata katika maeneo mbalimbali Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani, amman anzala lakum minas samai ma'an, sawa, yeye ndo mwenye kuteremsha katika mbingu maji, halafu ikifika chini hadaika dhata bahajatin ma kana lakum an tumbitu shajaraha, yale maji yakitoka mbinguni yanakwenda mpaka chini, yakifika mpaka chini yanaweza kurutubisha mimea ikaweza kupata nguvu ya kuweza kutoka maua na kutoa chakula ambacho wewe unachokula. Kwa hiyo hata wewe binadamu unategemea kwa asilimia kubwa kutokana na maji. Leo nitawaelezea kidogo maa albardi fi ibali zar'i, yani maji haya ambayo yametuama na yanawezaje kumsaidia mtu ambaye aliyekuwa amepatwa maswaib, hasa maswaibu ya kichawi, au mwili wake umekufa kabisa, kwamba hauna nuru, hauna jambo lolote katika maisha yake. Basi kuna maji kama ninavyoomba, kuna maji ya Zamzam, kuna maji ya kisima, kuna maji ya theluji, lakini leo tunaanza kuelezea haya maul zar'i albarid, maji ambayo yamekaa yametuama, au maji ya chini kabisa kama mnavyoyaona, ambayo yamekaa sehemu labda yametuama. Haya yana nafsi gani au yanawezaje kumsaidia mtu ambaye amepatwa na maswaibu makubwa na akaweza kutumia maji haya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huenda lile janga ambalo analo, na hasa janga nitakalolizungumzia ni janga la riksi, yani kwa mtu ambaye riksi yake imekuwa ngumu kwake ni mtihani kabisa, anachokipata basi wallahi alazim ni kidogo, lakini vile vile udogo wake hata akifuatilie tena basi anapata kile kile kidogo, kwamba hana ile riksi iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo mtu ambaye anataka riksi zake Mwenyezi Mungu amfungulie, basi inshallah atumie maji haya maa zar'i albaridi, maji ya baridi ambayo yamekaa yametuama, yana siri kubwa ambayo wanachuoni na maimamu mbalimbali wa tiba wamesema kwamba maji haya utakapoyafanyia vile ambavyo nitakavyovionyesha, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala yataweza kumsaidia mtu ambaye ana mikosi mikubwa, lakini mikosi mikubwa ya riski au riksi inafahamika, kuna riksi ya mali, kuna riksi ya watoto, kuna riksi ya kipato, kuna riksi ya kazi katika njia mbalimbali. Anaweza kutumia maji haya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasharra ilayhi, ukiyatizama kwa kawaida, yumbitu ala zar'in, yanakuwa yamezungukwa na miti iliyokuwa kama imekunjana kunjana au miti ya aina mbalimbali, ukiyaona kwamba na vile vile ukiyatizama kwa kawaida utaona kwamba miti ambayo imekaa maji haya inakuwa inastawi, Kiswahili cha kawaida kwamba inakuwa moja kwa moja inakwenda juu, yani kwa ule uwezo na yale maji kwamba maji hayaendi yametuama, lakini ile miti inaweza kupata zari yake ikawa kubwa, na ile miti ikaweza kupata rutuba na ikaweza kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakikadiria. Kwa hiyo na wewe unapotumia maji haya kwa kujisafisha, unapotumia maji haya kwa aya ambazo nitazifanya, Ikiwa mwili wako umekufa kutokana na riksi, basi ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia maji haya na dua ambayo nitaionyesha, basi huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuinua, wayarzuquhu min haisu la yahtasib, na akakupa riksi ambayo hutarajii katika maisha yako. Usione maji kama haya ukayadharau, atakupa riksi Mwenyezi Mungu hutarajii katika maisha yako kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti tu ujue unafanya nini, unayatumiaje maji haya, unatumia siku ngapi, unatumia kwa kukoga, unatumia kujipaka, unatumia namna gani, na je maji yale yamesomoa kisomo gani ambacho kisomo kile kitakusaidia biidhnillahi tabaraka wa taala. Kama unavyoyaona maji haya, kwanza hata ladha yake ni ladha ambayo ukikamata katika mkono utauona mkono wako ubaridi kama ni maji ya baridi, lakini automatic inakuwa ni maa zar'i albaridi, maji ambayo ya zar'i yanatokana na chini, lakini yanakuwa sio ya baridi, lakini ubaridi wake ule wa mbali. Hasa maji haya utayachukua, kwa mfano labda kama una chombo au labda kama una kidumu, una chochote, unayachota maji haya halafu unayaweka mbele, au unaweza kwenda kukoga katika mto ambao una maji haya. Ukaenda ukakoga kabisa, hakuna shida. Lakini unapotaka kukoga, ina maana kuna dua kwanza utaisoma, alafu utaingia katika maji haya utaweza kukoga. Lakini vile vile ukitaka wewe mwenyewe kuyatumia maji haya, basi chukua maji haya, sura ya kwanza ambayo utaweza kwenda kuisoma kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani kwamba waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Itumie aya hii waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, irudie mara 37 kupitia maji haya mau albardi zari'i, maji yaliyotuama. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Tumia neno hili mara 37. Lakini kwa vile wewe unataka riksi, unataka utajiri, unataka mali, basi tumia zile aya 7 ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezizungumza katika Qur'ani za kumfanya mtu mwili wake ukarudi katika riski. Aya ya kwanza katika Suratul Fath itumie, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Hii ni katika Suratul Fath, itumie sura hii mpaka wa yansuraka Allahu nasran aziza. Ukifika hapa irudie wa yansuraka Allahu nasran aziza, wa yansuraka Allahu nasran aziza, wa yansuraka Allahu nasran aziza. Alafu tumia yale maji, yachukue mfano hivi, alafu yapulize, yapulize wansuraka Allahu nasran aziza. Lakini aya nyingine utasema ile aya wa in yamsaska Allahu bidhurri fala kashifu lahu wa in yurika bikhairin fala radda lifadlihi yusibu bihi man yasha. Hapo hapo utarudia wa in yamsaska Allahu bidhurri fala kashifu lahu, sawa, fala kashifu lahu wa yamsaska Allahu bidhurri fala kashifu lahu. Irudie ile aya mara 37 vile vile, halafu unachukua yale maji unayapuliza tena. Halafu wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna hata mnyama katika ardhi ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ana riski yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utachukua maji haya vile vile utayapuliza kuisomea dawa hii. Lakini aya nyingine, wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaquluna Allah qul afara'aytum ma tad'unani in aradani Allah bidhurri hal hunna mumsikati birahmati qul hasbiya Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Aya hiyo utairudia vile vile mara 37 huku ukiachukua. Kwa mfano kama umekwenda katika ule mto utakuwa unafanya hivi, wa in yamsaska Allah bidhurri fala kashifu lahu wa in yurika bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustadwaha inni kuntu fi kitabin mubin. Unarudia ile aya huku unafanya kama umekwenda katika lile eneo ambalo maji yale yapo, lakini kama umeyachukua utakuwa vile vile unatia mkono yale maji kuyafanya hivi. Lakini aya nyingine utaisoma kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, unasema kwamba ile ya Razzaku, utasoma ile ya Razzaku rzukna rizqan wasi'an halalan tayyiban kama anta ya rabbi tuhibbu wa tarda. Hiyo ni dua unaisoma ile maji, ya Razzaku rzukna Rizqan wasi'an halalan tayyiban kama anta ya rabbi tuhibbu wa tarda ya razzaq rzuqna rizqan wasi'an kama anta ya rabbi tuhibbu wa tarda. Utasoma hiyo dua hata mara 100 wakati umekaa katika yale maji. Haya ni maji ambayo watu wanasema utajiri upo, utajiri upo, lakini sharti kwamba ujue njia gani. Na hapa unajisafisha mwili wako na kutoa matatizo ambayo unayo, lakini vile vile haya ni dua, hizi ni dua ambazo unaitafuta riziki kwa nguvu ambayo ije kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataangalia sasa katika imani yako na ile dua. Lakini aya nyingine ambayo unaweza kuisoma katika maji haya mau zar'i albaridi, maji haya ambayo yamekaa katika zar'i ya baridi kabisa, ni ile aya aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ile katika suratu Maryam, kaf ha ya ain sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa in khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqiran fahab li min ladunka waliya. Mpaka hapa fahabli min ladunka waliya, tayari utairudia hii walau mara 20. Kwa nini tumesema Suratul Maryam na Kaf aya swali? Nabii Zakaria alikuwa hana mtoto miaka mingi sana, lakini Mwenyezi Mungu akampa, akaomba kwa Allah, Mwenyezi Mungu akampa mtoto. Lakini na wewe unaomba kile, ina maana ukifika eneo hili sasa unaomba, ikiwa mali, ikiwa utajiri, ikiwa kheri, ikiwa chochote unachokitaka unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia maji haya. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala unapokwenda kukoga maji haya, na utatumia katika njia mbili, utatumia kukoga ndani ya siku 7 na utatumia kujipaka labda ndani ya siku 7. Lakini vile vile maji haya yanaweza kuandikwa, hakuna shaka unaweza kuandika kombe lile masul ardhaki, kombe lile la kuomba Mwenyezi Mungu akupe riziki, linaandikwa lile kombe maalum, zinaandikwa sura maalum, suratul Nasru, suratul Fathu, zile sura za nusra, sura za kukufungua. Alafu unakoga kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa ni mmoja katika watu waliofunguka kupitia maji haya. Lakini vile vile jambo lingine, haya maji kama utakwenda katika eneo husika wakati umesimama hivi unakoga, na kuonesha jinsi gani ya kuweza kutumia kukoga maji haya, maana lazima ujue jinsi gani ya kukoga. Unaanza katika kichwa, katika kichwa chako ukishakuanza utasoma Ayatul Kursiyu 7. Ayatul Kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Utakogea makopo katika kichwa, lakini unakwenda katika bega la kulia, bega la kulia hili mfano unajitia maji haya kwa mfano kama hivi, unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua hii maalum. Unasoma dua gani? Ya Shafi, ya Kafi, ya Qaribu, ya Mujibu, tarfa anna kulla ta'abin shadid. Allahumma inni as'aluka bi asma'ika al-a'zam alladhi idha du'iyat bihi ajabat wa idha su'ilat bihi a'taita wa bin nuri alladhi akramta. Nas'aluka Allahu an yahfadhana warzuqni rizqan halalan mubarakan, rizqan halalan mubarakan. Anta Allahu al-wahhab al-mannan al-fattah al-ali al-kabir. Hasbi Allah liman hawaitani, hasbi Allah liman qarrabani, hasbi Allah liman hadani, hasbi Allah liman waffaqani. Unakoga katika hii sehemu ya paja lako ili mara 7. Unaacha, unakwenda katika paja la kushoto, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maji haya kwa kuweka hivi, kwa katika kukoga hivi. Na mimi itabidi leo nionyeshe kwa vitendo, nijiroweshe kabisa. Unamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ya mani'a liman mana'ta wa ya dhamiran liman absarta wa ya hadiya liman amsayta wa ya qadima liman akhsarta irhamna fa anta khaliqul akbar wansurna fa anta an-nasirul akbar. Ilahi ya samad min indika muradi alayka mu'tamadin ya nasir muadi ihfadhna min jami'il asrari wal amrad bihurumati basmalati ma'a zar'i. Yani kwa huruma ya maji haya, maji ya zar'i albarid, maji yaliyotuama. Wallahi alazim, ukifanya jambo hili, hata kama uko Omani, uko Marekani, uko Qatari, uko Dubai, uko wapi, unataka utajiri, unataka kheri, unataka mtoto, unataka riksi, unataka watu wakupende vile vile, unataka mambo yako yafunguke, basi wallahi alazim tumia ma'u zar'i albaridi, maji haya tutakuja kuonesha kila maji tutaelezea. Ma'u zar'i albaridi tumia kwa aya hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia na atakuonesha maajabu kabisa katika lile unalolitaka kwa uwezo Allah. Hata sihiri, hata watu wabaya, hata wachawi, hata Watu wanaokuzunguka basi watashindwa, kwa sababu utakuwa na nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ambaye labda hajazielewa hizi anataka kujua zaidi, basi inshallah aweze kunitafuta kwa namba yangu ya simu au katika WhatsApp. Lakini vile vile haya maji sisi tunayo ofisini kwetu. Lakini la pili la mwisho kabisa, tunapenda kuwatangazia watu wote ambao wanafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema kwamba tutasoma dua, nadhani itakuwa tarehe 11 mwezi wa 4. Tarehe 11 mwezi wa 4 tutafanya dua kubwa kabisa. Dua hii tunapenda kuwashirikisha watu wote ambao wenye matatizo mbalimbali, wenye shida mbalimbali, wenye mitihani mbalimbali, na itakuwa ndani ya Ramadhani. Ina maana watu watafuturu, alafu dua ile itasomwa. Tumeifanya mwezi 11 kwa sababu tunajua katika mipango yetu ya dua ni saatul ijaba zetu, tukasema tuifanye mwezi 11. Kwa hiyo dua hii, unapotaka kuingia katika dua hii, basi sadaka yako insha Allah shilingi 15,000, sadaka yako itasaidia iftari ya walimu watakaokuja pale. Lakini na wewe jina lako ndo muhimu, jina lako tunalichukua katika dua hii kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wote tunawapa taarifa hii waweze kuingia katika dua hii ambayo itafanyika mwezi 11 baada ya iftari. Na maana watu tutafuturu kwa pamoja, tutafanya dua hii kwa kila mtu mwenye shida. Una familia yako imepigwa uchawi, una hasadi, mambo yako hayaendi, una mitihani mikubwa, natangaza kiasi cha sadaka ambayo unatakiwa utoe ni 15,000. Ni ndogo kabisa. Hata kama familia mko 30, toeni sadaka yenu 15,000 kwa sababu ya sadaka ya iftari, kwa ajili ya iftari ambayo watu watakuwa pale katika kisomo kile, na biidhnillah kisomo kitaanza baada ya swala ya tarawih mpaka saa 8 usiku, na tutaswali usiku pale. Katika swala ya usiku tutataja tena yale majina ambayo wameingia katika dua. Kwa hiyo nafasi hizi tunazitangaza, kila mtu aingie katika dua hii, na mlango tumefungua leo, mlango tumefungua. Sadaka yako shilingi 15,000 na jina lako maalum kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Sheikh Salum Damba, Mau Zar'i albarid, maji ya baridi ambayo yanaweza kumfanya mtu akawa na mali, akawa na riksi kubwa, min haisu la yahtasib, akashangaa riksi zile zimetoka wapi, kwa kutumia zile njia ambazo nimewaelekeza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Damba muoneni. Zipo tiba za hasadi, zipo tiba.